Naam, hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tukuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja ya kusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Mpango ahimiza waajiri kutunza kumbukumbu za watumishi, kurahisisha utoaji wa mafao. Rais Mwinyi asema mazingira bora ya biashara, sera imara za uwekezaji vimechangia kuvuta wawekezaji wa ndani ya nchi. Na katika habari za kimataifa, ripoti ya awali kuhusu ajali ya ndege ya Air India yatolewa.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kuongeza juhudi katika kutoa hamasa kwa wananchi ili kuzingatia kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyokuambukiza. Makamu wa rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri unaofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma. Amesema ni vema elimu itakayotolewa izingatie ujenzi na matumizi ya vyoo bora, unawaji mikono kwa maji tiririka na sabuni nyakati zote muhimu ili kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza, uondoshaji salama wa maji taka katika ngazi ya kaya na maeneo ya umma, pamoja na kutibu maji ya kunywa kwa njia ya kuchemsha au kuzingatia maelekezo ya wataalamu. Aidha, makamu wa rais amewasihi kuimarisha eneo la utunzaji wa kumbukumbu za matumizi ya dawa na vifaa tiba ili kuleta ufanisi katika utunzaji wa dawa na vifaa tiba na kuepuka upotevu.
Hali ya utunzaji wa kumbukumbu za matumizi ya dawa na vifaa tiba bado hairidhishi. Hospitali na vituo vya afya havina utaratibu mzuri unaoonyesha matumizi sahihi, ikiwemo bakaa ya vifaa hivyo. Na hali hii inatatiza usambazaji wa dawa kutoka Bohari Kuu ya Dawa na kutoa mwanya wa wizi na matumizi yasiyo sahihi. Kwa hiyo ninawaagiza kuimarisha eneo la utunzaji wa kumbukumbu ili kuleta ufanisi katika utunzaji wa dawa na vifaa tiba na kuepuka upotevu.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema katika mamlaka za serikali za mitaa, serikali imefanikisha ujenzi wa jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 7414 ikiwemo vituo vilivyokuwepo na vilivyojengwa awamu ya 6. Kwa upande wake, waziri wa afya Jenista Mhagama amesema serikali imeendelea kutoa kipaumbele katika sekta ya afya ikiwemo kuongeza bajeti kufikia trilioni 2.6 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Amesema kwa miaka minne ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti ya Wizara ya Afya imefikia trilioni 7.15, hivyo kufanya mageuzi makubwa ya kutoaji huduma za afya nchini.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunamshukuru Rais. Bajeti ya Wizara ya Afya imeendelea kuongezeka na kuakisi nia yake ya kuipa kipaumbele sekta ya afya. Kwa mwaka huu wa 2025/26 bajeti ya sekta ya afya kwenye wizara imefika trilioni 2.6. Kwa miaka hii minne bajeti ya sekta ya afya imefika trilioni 7.15. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa.
Mkutano huo wa siku tatu na kauli mbiu isemayo wajibu wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri katika kuimarisha ubora wa huduma za afya kuelekea bima ya afya kwa wote. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa mazingira bora ya biashara, sera imara za uwekezaji na maendeleo ya miundombinu vimechangia kwa kiasi kikubwa kuvutia wawekezaji wa ndani kuendelea kuwekeza nchini. Taarifa hiyo inasomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo Julai 12 katika hafla uzinduzi wa awamu ya pili ya hoteli ya Golden Tulip Airport iliyofanyika Kiembe Samaki mkoa Mjini Magharibi. Ameeleza kuwa serikali imeboresha na kurahisisha taratibu za usajili kwa kutumia mfumo One Stop Center ndani ya ZIPA, ambapo cheti cha uwekezaji hutolewa ndani ya saa 24 baada ya taratibu kukamilika. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha kuwa miradi ya uwekezaji ina manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi kupitia ajira, matumizi ya rasilimali za ndani na kukuza utalii endelevu. Rais Dr. Mwinyi ameipongeza kampuni ya Royal Suites of Zanzibar Company Limited inayomilikiwa na familia ya Raza Mohamed Hassan kwa uamuzi wao wa kizalendo wa kuwekeza katika hoteli ya kisasa yenye hadhi ya nyota 5 yenye lengo la kutoa huduma bora za mikutano na malazi kwa wageni wa kimataifa na wageni mbalimbali wanaotembelea visiwa vya Zanzibar. Dr. Mwinyi amesema kuwa kukamilika kwa awamu ya pili ya ujenzi wa hoteli hiyo ni ushahidi tosha wa mafanikio ya serikali katika kuimarisha mazingira bora ya uwekezaji na ustawi wa sekta ya utalii katika visiwa vya Zanzibar.
Serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha uwekezaji unakuwa na manufaa kwa pande zote. Lengo letu ni kuona miradi ya aina hii inachangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya nchi kupitia matumizi ya rasilimali za ndani, uwezeshaji wa wafanyakazi wazawa na uendelezaji wa utalii wa kijani na endelevu hapa Zanzibar. Napenda kukamilisha hotuba yangu kwa kuipongeza Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA kwa namna ilivyoweza kusimamia vyema ajenda ya kuvutia wawekezaji kama ilivyothibitika katika kipindi chote cha miaka 5 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Ni matumaini yangu kuwa ZIPA wataendeleza jitihada hizi kwa kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa ni sehemu yenye kuvutia zaidi kwa wawekezaji katika ukanda wa bara la Afrika.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wawekezaji pamoja na wageni waalikwa mbalimbali.
Tokea awali mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa awamu tatu. Utakumbuka kuwa awamu ya kwanza ilizinduliwa rasmi tarehe mosi mwezi wa 8 2021 na wewe mwenyewe binafsi. Awamu hiyo ilihusisha hoteli yenye vyumba 59, ukumbi wa mikutano mitatu tofauti wenye uwezo wa kuchukua watu 100 hadi 700 na huduma na vivutio vingine vinaambatana na mahitaji ya hoteli ya nyota 5 kama ilivyo kwa mradi wetu huu. Katika awamu hiyo jumla ya wafanyakazi 98 waliweza kuajiriwa na hii ikawa kwa chanzo chao cha kipato. Leo hii tunazindua kukamilika kwa awamu ya pili karibu ya mradi ule uliokuwepo. Jumla ya vyumba 63 vimeongezeka kupitia awamu hii, lakini awamu ya kwanza vyumba vilivyokuwepo vilikuwa ni vya aina moja, vilikuwa ni deluxe rooms. Vyumba vilivyokuwepo hivi sasa zipo katika category 4. Kuna deluxe rooms, kuna junior suites, kuna VIP suite na presidential suite ambayo tumeita Raza Suite kwa kumwenzi mzee wangu ambaye mwenye umeshuhudia.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Kaskazini KCMC imefanikiwa kufanya upasuaji wa kipekee na wa kwanza wa aina yake nchini kwa mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja aliyekuwa na tatizo nadra la kiafya, ambapo sehemu ya ubongo wake ilikuwa inaning'inia kupitia puani na hivyo kuathiri uwezo wake wa kupumua. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, daktari bingwa wa upasuaji wa pua, koo na masikio ENT Dennis Katundu, ambaye pia ni mtaalamu wa mfumo wa upumuaji kwa watoto, amesema upasuaji huo ulikuwa wa kurekebisha eneo la fuvu la mtoto lililokuwa na uwazi uliosababisha nyama kutoka kwenye ubongo kuingia kwenye pua.
Tuliofanya ni kurekebisha sehemu ya fuvu lake la kichwa lililokuwa limetengeneza mawasiliano na sehemu ya pua, kitu ambacho ni changamoto aliyozaliwa nayo na kusababisha ubongo kuja sehemu ya pua na kuziba upumuaji kwa kutumia njia ya pua. Tunashukuru kwa upasuaji ulichukua masaa 5, lakini mtoto anaendelea vyema na yuko katika hali njema ya kiafya. Changamoto alionayo kitabibu tunaita naso frontal ethmoid meningoencephalocele, na ni changamoto ambayo tumeendelea kuwa tukiiona kwa watoto wachache wanaotokea katika mazingira yenye uduni wa huduma za afya, hasa Umasaini na mikoa ya jirani.
Aidha, amesema kwa takwimu za kidunia hali hiyo hutokea kwa takribani mtoto mmoja kati ya wanne wanaozaliwa hai kwenye jamii, lakini wengi wao hufariki dunia ndani ya muda mfupi baada ya kuzaliwa kutokana na kutogundulika mapema kwa tatizo hilo.
Na hawa watoto katika takwimu za tulizonazo za kidunia ni katika watoto 1 mpaka 4 kwenye vizazi hai 10,000 wanaweza kupatikana watoto changamoto kama hii. Kwetu hatuwaoni wakija kwa sababu tunahisi wengi wanakufa, wanapoteza maisha huko walipo kwa sababu ya changamoto kutokujulikana ama matibabu ya awali ya jadi ya asili au madaktari watoa huduma za afya wasioweza kutambua changamoto hii. Kwa hiyo tumeweza kulifanya hili kwa sababu tuliweza kumpata mtoto katika hali ya awali, vipimo na ujuzi ukatuweza kutuongoza kwenye hili. Changamoto hii tunaweza tukaigundua mapema kuanzia katika huduma za afya na mpaka jamii kwa ujumla. Kwa huduma za afya, maanake wataalamu na watoa huduma za afya ni vyema watakapoona mtoto yoyote anazaliwa na sehemu ya vimbe, sehemu ya mbele ya uso karibu na pua ama maeneo ya macho, Basi kumwaisha katika huduma.
Upande wake, baba mzazi wa mtoto huyo Lelobo Ologuti kutoka jamii ya Kimasai amesema hali ya mtoto wake kabla ya upasuaji ilikuwa ya hatari, kwani mtoto hakuweza kupumua vizuri tangu azaliwe.
Mtoto alipozaliwa alizaliwa tu ikiwa ina nyama puani. Sasa baada ya kuzaliwa ikawa nimeleta hospitalini ya SMC, ikawa imesaidiwa na shirika la kanisa la RC Katoliki. Mara ya kwanza ilikuwa imelipwa 500,000 na sasa hivi gharama imetumia milioni 4. Kwa hiyo mtoto sasa hivi bado sasa hivi inaendelea vizuri, ila kuna leo naanza nani, kuna machozi inatokea machoni.
Madaktari hao wameiomba serikali na taasisi za afya kuongeza juhudi za upimaji wa kiafya kwa wajawazito pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa huduma za kabla na baada ya kujifungua hasa katika maeneo ya vijijini na jamii za wafugaji.
Asante sana Mfina Limo kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imetoa rai kwa wasimamizi wa doria katika maeneo ya hifadhi zinazosimamiwa na TAWA kufanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria zinazoongoza pamoja na kushirikisha jamii katika ulinzi wa hifadhi hizo, hatua ambayo itasaidia wananchi kuacha kuvamia maeneo ya hifadhi kwa kufanya shughuli za kibinadamu. Shukuru Materi ameandaa taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na Kaimu Kamishna wa Uhifadhi TAWA Mlage Kabange katika kikao cha tathmini cha kazi cha mwaka 2024-2025, ikiwa amesema jamii ikipatiwa elimu juu ya uhifadhi, maeneo ya hifadhi yatakuwa bora zaidi na kuvutia watalii kuja kwa wingi, ikiwa kwa sasa mapato yameongezeka kutoka bilioni 75 mpaka kufikia bilioni 87 wa mwaka wa fedha 2024-2025.
Himiza viongozi wetu kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kufanya kazi kwa kushirikisha wananchi, watoe elimu kwa wananchi ili wananchi waelewe umuhimu wa maeneo ya hifadhi, waache shughuli za uvamizi ili maeneo hayo yaendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba kikao hichi kitatuwekea dira, viongozi wenyewe watakutana, watabadilishana uzoefu kutoka kwenye maeneo yao na wataweka mikakati sasa jinsi gani ambavyo tutaendelea kusimamia maeneo haya, tuzidi kupata watalii zaidi, kufikia malengo yaliyowekwa na serikali kwa upande wa TAWA ya ukusanyaji wa mapato na kulinda maeneo ya utalii katika mwaka wa fedha tulionao, mwaka 26/27.
Nao baadhi ya viongozi wa hifadhi kutoka TAWA wakabainisha mikakati ambayo amejiwekea kuhakikisha jamii inapatiwa elimu ya uhifadhi.
Tunavyo vitengo vya uelimishaji jamii, namna gani wanaweza kujikinga aidha na wanyama wakali waharibifu, au ni namna gani wanaweza kufaidika na uhifadhi au na rasilimali ambazo ziko pembezoni mwa maeneo ya vijiji vyao. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunachokifanya ni kuweka ratiba za kila mwezi kwa kila vituo ambapo kuna hivyo vitengo vya uelimishaji jamii kuhusu kujua tabia za wanyama wakali na waharibifu pamoja na faida zitokanazo na uhifadhi rasilimali katika maeneo yao.
Pori la Wami Mbiki kuna maeneo mbalimbali ya vivutio, kuna maeneo mazuri ya picnic ambayo yanaweza kumwezesha mtu kupumzika yakiwa na msitu mkubwa ambao uko pembezoni mwa mto Wami. Lakini pia tuna huduma ambayo tunatoa kwa watalii ya sport fishing. Kwenye mto Wami kuna tiger fish, samaki ambao ni wakubwa na wanapendwa na wageni katika sport fishing, lakini pia kuna samaki wale wa rangi ambao wanatumika kama urembo na wenyewe wapo wengi ndani ya ule mto. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni waweze kututembelea ili waweze kufurahia mandhari nzuri ya Wami Mbiki ambayo itawawezesha kupumzika kutoka katika changamoto mbalimbali na vurugu za mijini.
Asante sana Shukuru Materi kwa taarifa hiyo. Serikali ya Tanzania imepongezwa kwa kuwekeza katika miundombinu ya reli ya kisasa SGR ambayo imetajwa kuchochea ongezeko kubwa la watalii hususan katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Taarifa zaidi na Nancy Ibrahim.
Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana ametoa pongezi hizo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya Ngorongoro yaliyofanyika katika maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba, ambapo amesema SGR imekuwa mkombozi mkubwa katika kurahisisha usafiri kwa watalii wa ndani na wa kimataifa. Aidha, Waziri Chana amesema mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa mwaka wa fedha ulioishia 2025, ikiwa ni mafanikio makubwa yanayoashiria ukuaji wa sekta ya utalii nchini.
Juhudi za kutangaza utalii zilizofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni lazima sisi kama wizara na taasisi zake tuziunge mkono kwa kutumia mbinu mbalimbali kutangaza utalii wa ndani na nje ya nchi ili kila mwaka idadi ya watalii na mapato iweze kuongezeka. Hivi sasa watalii ambao wanatembelea nchi yetu ni zaidi ya milioni 5. Lakini kwenye ilani tumesema kwamba sasa tutakwenda kufikisha sio chini ya milioni 8, na uwezo huo tunao kwa kushirikiana sote kwa pamoja.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade, Latifa Hamisi, amesema katika maonyesho hayo banda la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro limeongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wageni waliotembelea ndani ya banda hilo la maliasili na utalii. Kwa mujibu wa kamishna msaidizi wa Mamlaka Ngorongoro, Mariam Kobelo, ameeleza kwamba kumekuwa na ongezeko la watalii wa ndani, jambo linalochangiwa na mafanikio ya filamu maarufu kama The Royal Tour na Amazing Tanzania, pamoja na jitihada za kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika eneo hilo. Maadhimisho hayo pia yalilenga kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi urithi wa asili wa Ngorongoro kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho, sanjari na kuchochea maendeleo ya sekta ya utalii kwa ukuaji wa uchumi wa taifa.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa kuanzia tarehe 28 Juni hadi sasa zaidi ya wananchi 3200 wamepatiwa msaada wa kisheria kupitia banda la wizara hiyo katika maonyesho 49 biashara ya kimataifa Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, ambapo kati ya hao wanawake 1899 na wanaume 1360. Mwanahabari wetu Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika viwanja vya maonyesho hayo, Dr. Ndumbaro amesema kuwa huduma hizo zimekuwa msaada mkubwa kwa wananchi, hasa ikizingatiwa kuwa baadhi ya changamoto zinazowakumba zinahusiana na masuala ya ardhi, mirathi na ndoa. Ameongeza kuwa kampeni za utoaji wa msaada wa kisheria katika maonyesho kama hayo husaidia kupunguza msongamano wa wananchi kwenye ofisi za serikali na kuongeza ufanisi wa utoaji huduma.
Tumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa jijini Dar es Salaam kwamba siku zote za maonyesho huduma ya msaada wa kisheria itaendelea kutolewa katika viwanja vya Sabasaba hapa Mtoni, Temeke, Dar es Salaam. Wataalamu wa sheria wametumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kuwasikiliza wananchi katika viwanja hivi. Tunaanza na migogoro ya ardhi, tunakuja na migogoro ya mirathi, tunakuja na migogoro ya ndoa, tunakuja ukatili wa kijinsia, tunakuja kesi za jinai pamoja na madai.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopata huduma hiyo akiwemo Bernard Damian na Athukani Karanda wamesema msaada waliopata umewasaidia kwa kiasi kikubwa katika kutatua matatizo yao ya kisheria na wameshukuru serikali kwa kuwafikishia huduma hiyo karibu.
Tuna malalamiko ya viwango vya fidia ardhi, malipo ya riba, athari za ucheleweshaji wa malipo ya fidia kwa mazao kudumu, na baadhi ya wananchi wengine mpaka leo hawajalipwa. Tumemweleza Mheshimiwa Waziri pale malalamiko yetu, ameyaelewa, mengine amerekebisha kidogo kwamba yanaingiliana, lakini hatimaye tumeafikiana. Tumekuwa signed, mwanasheria mojawapo atafika ataongea na sisi.
Ambao sio naongea hapa, ninavyo vielelezo vyote, jeshi la polisi, kwa sababu hapa kama sehemu yetu tunaona hii area location ya Temeke hapa kuna gangster square ambao kumeenea sasa hivi kupola majumba watu tena kala people. Sikufichi, maanake tuprove ndio sisi nataka waandishi wa habari twende na mthibitishe hizo hali. Umeona? Na ubadhilifu, wanachukua occupyment zingine zile mepu ambazo za viwanja wanaongeza, wizara haifanyi chochote kule. Mimi naenda mpaka katika mkurugenzi wa manispaa Temeke na ikiwa kamanda ndani anioji mimi.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya elimu ya ufundi stadi nchini VETA imesema itatumia vyuo vya ufundi stadi vilivyopo katika wilaya 64 nchini kutoa elimu ya ujuzi na maarifa ambayo yatajibu malengo yaliyopo katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, hususan katika kutengeneza ajira kwa kundi la vijana. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Goodluck Msola.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mamlaka ya elimu na ufundi stadi nchini VETA, CPA Anthony Kasore, ambaye ameshiriki katika hafla ya kusaini makubaliano ya ushirikiano baina ya VETA na chuo cha ubunifu na ufundi wa nguo cha Ana Collection, amesema vyuo hivyo kwa sasa vinatoa mafunzo ya ujuzi kwa sekta 13 pamoja na stadi zaidi ya 100 ikiwemo katika eneo la ubunifu wa mavazi.
Mafunzo haya yamejikita katika kuwawezesha watu kuweza kufanya ushonaji, ubunifu wa nguo na kutizama hizi teknolojia za nguo na namna ambavyo wanaweza wakatumia hizo teknolojia za nguo katika kufanya ubunifu wao na ushonaji wao. Na katika vyuo vyetu sisi tunatoa hizi ngazi za ujuzi huu kuanzia ngazi ya chini, yani tunasema National Vocational Awards, mpaka kwenye ngazi ya diploma ambayo tunaitoa katika vyuo vyetu vya VETA Dar es Salaam. Na sekta hii ni sekta ambayo ni kubwa hapa nchini. Na kama tunavyojua tu si hapa nchini lakini pia duniani. Kila mtu hapa duniani anahitaji kupata mavazi, anahitaji kupata nguo, anahitaji kuvaa vizuri. Sasa hizi nguo zote maana yake ukitizama soko lake ni kubwa. Na ukubwa wa hili soko pia unapelekea pia kuwepo pia na mahitaji makubwa ya mavazi haya.
Aidha, CPA Kasore amesema ili kufikia malengo hayo, VETA inahitaji ushirikiano na sekta binafsi ikiwemo chuo hicho cha ubunifu na ushonaji wa mavazi cha Ana Collection ambacho wamesaini makubaliano ya ushirikiano ili kukuza kada ya ubunifu na ushonaji wa mavazi.
Sisi kama VETA tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatumia hizo fursa pia kuhakikisha wananchi wa Kitanzania wanapata ujuzi kulingana pia na mahitaji ya soko hilo la ajira. Kwa hiyo tunaamini pia kwa kufanya haya yote sisi VETA wenyewe hatuwezi. Lazima tuweze kuwa na wadau ambao tuna uwezo wa kushirikiana nao. Na hata hivyo leo tumeweza kuona tumekutana na wadau wenzetu ambao wanahusika na utengenezaji wa mavazi lakini pia na utoaji wa mafunzo katika sekta hii ya mavazi ambao wanaitwa Ana Fashion Academy, ambao wanafanya shughuli hizi kwa muda, na tumeendelea sasa na sisi kama VETA kwenda kushirikiana nao ili tuhakikishe kwamba lile soko la ajira linakuwa na watu wenye uwezo wa kwenda kufanya kazi hizi vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Ana Collection Bi Ana Runguya amesema kupitia ushirikiano huu wamejipanga kuhakikisha kuwa wanazalisha wataalamu wa kutosha ambao watahudumu katika sekta ya mavazi na ubunifu ili kutatua mahitaji hususani ya kimavazi.
Fursa zilizopo ndani ya sekta hii ya mavazi na nguo ni nyingi sana. Mbali tu na kujiajiri mwenyewe, lakini pia kuajiri wengine, lakini pia kuajiriwa katika viwanda mbalimbali. Ukianza na kujiajiri mwenyewe, katika kujiajiri katika sekta hii ya mavazi na nguo, tunasema kuna niche nyingi sana, sehemu nyingi sana ambazo unaweza ukabase katika sekta hii. Mfano, mtu unaweza ukashona nguo za harusi tu, lakini pia unaweza ukashona za ofisi peke yake, lakini pia unaweza ukashona nguo za watu wenye mahitaji maalum. Kuna nguo za mazingira, zote hizo zinashonwa. Yaani nguo zote ambazo unaziona watu wanavaa katika familia zetu, kuanzia mtoto hadi mtu mzima, zote zinashonwa na zinawezekana kabisa kutengenezwa hapa Tanzania, na tukaondoa ile tatizo la kuleta nguo hapa Tanzania, tukajikita katika kuhakikisha kwamba tunakuza viwanda vyetu vya ndani, lakini pia kupitia hapo tunaajiri na watu wengine.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mkoa wa Njombe umeziagiza bodi za shule ndani ya mkoa huo kuanza kuweka utaratibu wa kufunga kamera za ulinzi katika shule mbalimbali ikiwemo shule za watu binafsi ili kupiga vita matukio ya ukatili kwa watoto wadogo ndani ya mkoa huo. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaeleza zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka aliposhiriki katika kikao cha tathmini ya elimu mkoa wa Njombe, ambapo amesema kuwa ili kumlinda mtoto na matukio ya kikatili ni lazima kuweka mifumo ya kiulinzi kama kamera katika shule mbalimbali ili kudhibiti vitendo vya kikatili kwa watoto wadogo.
Kwenye baadhi ya mashule ambayo tuna uwezekano wa kufunga kamera, niwaombe mashule yetu tuanze kuweka utaratibu wa kufunga kamera kwenye mashule. Matukio ya ajabu ajabu yamekuwa mengi. Kwa kwenye bodi tuanze kuona kwamba ulinzi wa kamera ni kitu cha kawaida.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Njombe amesema kuwa serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu, ambapo mkoa wa Njombe ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 95 kwa ajili ya kuwezesha miundombinu mbalimbali ya elimu ndani ya mkoa huo. Nela Simulungu ni afisa elimu mkoa wa Njombe.
Kila mtu anatakiwa mlinzi kwa mtoto. Kwa mfano kama hapa tumejadiliana namna ya kuwalinda watoto wetu wawapo shuleni, kwa kupewa maagizo pia ambayo tulishaanza kuyatekeleza kwamba shule zote ambazo ni za boarding ziwekewe kamera, na sio za boarding tu, Hata shule zingine ambazo watoto wako pale kwenye maeneo ya utawala, kuwe na kamera kwa ajili ya kubaini matendo maovu baadhi ya jamii au watu wanaweza kaingia pale, hata wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo kuweka ulinzi wa kamera utasaidia kwa pamoja. Na vile vile watoto wetu tunajua wanasoma katika shule mbalimbali, wanatoka sehemu A kwenda B, wanapanda mabasi. Kwa hiyo tumeomba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishaagiza kwamba mabasi yote ambayo yanabeba wanafunzi yawekewe kamera.
Baadhi ya wadau mbalimbali wa elimu ndani ya mkoa wa Njombe akiwemo Mwalimu Evelyn Somola pamoja na wadau wengine wa elimu wametoa maoni yao.
Suala la kufunga kamera kwenye vyombo vyote vya usafiri ni jambo la msingi sana, hasa ikichukuliwa ulimwengu wa sasa. Masuala ya usalama kwa watoto, tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba kumekuwa hakuna amani. Kumbe sasa vyombo vyote vya usafiri vikifungwa kamera itaturahisishia sana watoto wetu kuwa salama.
Juhudi nyingi zinafanyika kuhakikisha kwamba vifaa vya kufundisha vinapatikana, walimu wanakuwepo na wingi wa wanafunzi katika darasa unakuwa wa wastani kiasi ambacho huduma ya mwalimu mmoja kwa idadi ya wanafunzi inakuwa sio ya kutisha sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa sawa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Godfrey Mlele kwa taarifa hiyo. Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC Dr. Godwill Wanga amewaalika wawekezaji kutoka Urusi kuwekeza nchini Tanzania katika sekta ya uongezaji thamani kwenye madini ya kimkakati ya uranium, hatua itakayowezesha kuongeza ajira, kuimarisha teknolojia na kukuza uchumi wa taifa. Zaidi tuungane na Rachel Chacha.
Dr. Wanga ametoa mwaliko huo katika maadhimisho ya Siku ya Taifa la Urusi yaliyofanyika kwenye maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba, ambapo Urusi ilipata nafasi ya kuonesha maeneo ya ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji yaliyopo baina yake na Tanzania. Amesema Urusi imepiga hatua kubwa katika matumizi ya teknolojia hasa kwenye sekta ya gesi na madini, hivyo uwekezaji wa nchi hiyo nchini Tanzania utakuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya viwanda na uchumi kwa ujumla.
I would wish to tell you that the Tanzanian government continues to champion policies that are pro-business, they are pro-investments, and pro-growth. And the same policies are enabling local and foreign investors to thrive. In general, I could say that our government is providing for the following. First, the government provides freedom to private sector to establish and run and operate business for profits. So if you come to our country, you come to Tanzania, you are free to establish and run any business which you like.
Ameongeza kuwa miongoni mwa maeneo mengine yaliyonadiwa kwa wawekezaji kutoka Urusi ni pamoja na biashara ya mazao ya kilimo, sekta ya nishati, viwanda na biashara.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amekagua shughuli za kibiashara katika soko kuu jipya jijini Mwanza na kuagiza ndani ya wiki mbili wafanyabiashara zaidi ya 100 walioshinda zabuni na kugawiwa maeneo kuanza mara moja biashara. Emmanuel Meshak ameandaa taarifa zaidi.
Mtanda ametoa agizo hilo baada ya ukaguzi uliobaini uwepo wa vizimba na maeneo ya wazi 109 ambayo tayari yameshapata wafanyabiashara kupitia mchakato wa zabuni uliofanywa katika mfumo wa Tausi bila sababu za msingi. Mtanda amesema serikali imejenga soko hilo kwa zaidi ya shilingi bilioni 26.6, lengo ikiwa ni kuboresha mazingira ya soko la awali ambalo lilikuwa ni finyu na kusababisha wafanyabiashara 807 kuhamishiwa katika soko la Mbugani kwa muda. Aidha, amewataka wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi kuondoka mara moja na kurudi kwenye masoko rasmi ili kuweka unadhifu ndani ya jiji na kuwa na taswira iliyopangwa. Akiwazungumzia wafanyabiashara waliokosa vibanda na vizimba sokoni hapo, Mtanda amesema Mwanza ina watu zaidi ya milioni 3.6 na walioko jijini pekee ni zaidi ya milioni 1, hivyo sio rahisi kukidhi maeneo 1464 ambapo kuna mpango wa kujenga masoko mengine, hivyo wawe na subira.
Elizabeth anasema namba 64 mume wake hawezi kupanda, anaumwa miguu. Mumewe aje tuone na ushahidi kwamba huyu kweli anaumwa miguu, hawezi kupanda huko juu. Mzee Masudi wauza samaki Mbugani waje huku. Tunasema hapa kuna maduka ya samaki, hakuna wauza samaki. Wauza samaki wasubiri bilioni 8, tutaenda Mbuyuni kule kule kuna kupaa samaki, kuna ila hapa kuna maduka ya kuuza samaki. Wasituelewe vibaya.
Awali wakizungumzia changamoto mbalimbali zilizopo katika soko hilo, baadhi ya wafanyabiashara wameishukuru serikali kwa kukamilisha ujenzi wa soko, huku wakiomba kuwatatulia changamoto zilizopo kwa sasa, ikiwemo kuboreshwa kwa njia katika baadhi ya maeneo.
Nashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kutujengea hili soko. Kwa kweli, kwa ujumla soko ni zuri. Sisi tuko kule juu, kero yangu au na kwa wenzangu baadhi, tulikuwa tunaomba tuboreshewe njia ya kutoka Tanganyika ielekeze moja kwa moja mtu aweze kupandisha kule juu. Mazingira ya sasa hivi sio rafiki kupanda juu, na kwa uzoefu hapa Mwanza watu hawapandi juu magorofani kutafuta bidhaa. Sasa kama tulivyojengewa vizuri, turahisishiwe, tuwekewe mazingira mazuri.
Mimi nilikuwa na namba 64, ila nilipewa kule juu na mume wangu hawezi kupanda, nilikuwa naomba nafasi ya
Ulipewa namba 64, mume wako hawezi kupanda. Kwa nini hawezi?
nilikuwa na ilani ya namba 64. Kwa hiyo nimepewa kule juu, nilikuwa naomba kama mtaweza kunibadilisha kwa sababu mume wangu anauma miguu, nilikuwa naomba nibadilishie kule juu, siwezi mume wangu.
Asante sana Emmanuel Mesha kwa taarifa hiyo. Mwanaharakati wa mambo ya elimu na mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa Bi Malala Yousafzai amesema atatoa dola za Kimarekani milioni 3.5 kwa ajili ya kusaidia programu ya kuwarejesha shule watoto wa kike zaidi ya milioni 2 ambao walishindwa kuendelea na masomo ya sekondari baada ya kuacha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kupata ujauzito. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Mwanaharakati huyo ambaye ameitembelea nchi ya Tanzania ikiwa ni mara ya kwanza kufika katika nchi hii, ameyasema hayo jijini Dodoma wakati alipotembelea wilaya ya Kongwa iliyopo jiji la Dodoma kuangalia utekelezaji wa programu mbalimbali za taasisi ya Msichana Initiative, ikiwemo programu ya kuwawezesha mabinti kurejea shule pamoja na utoaji wa baisikeli ili kuwasaidia mabinti wanaotoka mbali na shule kuendelea na masomo. Kwa upande wao, mkuu wa wilaya ya Kongwa Mayeka Simon Mayeka pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya Msichana Initiative Bi Rebecca Jumi wamesema wilaya ya Kongwa imekuwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zinakabiliwa na changamoto kubwa ya watoto wa kike kushindwa kuendelea na shule kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, kwenda kufanya kazi za ndani pamoja na ndoa za utotoni.
Kwanza nitumie fursa hii kushukuru sana taasisi ya Msichana Initiative. Imesaidiana sana na serikali kwenye kuhakikisha inarudisha watoto wa kike shuleni. Kama mnavyofahamu, kwenye jamii zetu na hasa mkoa wa Dodoma kumekuwepo na tatizo kubwa sana la mdondoko wa watoto wa kike, hasa wanapojiunga kidato cha kwanza, kidato cha pili wanakuwa wanapotea, hawaonekani shuleni. Kumekuwa na changamoto nyingi zinazopelekea kwa nini wanadondoka, lakini kuna mimba za utotoni, maisha kuwa magumu. Kwa hiyo tunapopata taasisi kama Msichana Initiative na taasisi zingine zinazofanya kazi kwenye upande wa elimu na kuhakikisha mtoto wa kike anarudi shuleni, sisi kama serikali tunafarijika sana.
Mategemeo yetu ni kuona tunaweza tukaongeza jitihada hizi sio tu kwenye wilaya lakini mikoa mingine mingi zaidi na kufikia wasichana wengi zaidi. Kwa mfano, kwa mwaka kesho tu tayari tuna azma ya kufikia wasichana 400 zaidi, na labda niseme hao ni wale tu tunawarudisha shuleni, lakini tunao pia ambao tunawasapoti na baskeli, wanatembea zaidi ya kilomita 10 kutoka nyumbani kuja shuleni. Kwa hiyo kila mwaka pia tumekuwa tunawasaidia wasichana 400 na baskeli. Kwa hiyo ni jitihada ambazo kwa kweli naona zinahitaji nguvu za pamoja, na tunamshukuru sana Malala kupitia Malala Fund kwa kuwa sehemu ya wafadhili katika jitihada zetu hizi.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mnyakondo Scholastica Kapembwa iliyoko wilaya ya Kongwa, pamoja na baadhi ya mabinti walionufaika na programu ya Rudi Shule, wamesema katika shule hiyo jumla mabinti 15 ambao waliacha masomo wamerejea na kuendelea na masomo, huku wakishukuru kutokana na programu hizo kuwa zimewafanya watoto hao wa kike kurejesha matumaini ya kupata fursa nyingine ya elimu.
Wasichana waliokatisha masomo wako 15 na miongoni mwao wana watoto na sasa wanaendelea na masomo. Kama shule wanaleta ufanisi kwa sababu Malala ameweza kutoa msaada, Msichana Initiative ameweza kutoa material mbalimbali. Kwa mfano wanafunzi lakini wanapewa lim paper. Zile lim paper ambazo zinatolewa kwa wale wanafunzi zinatusaidia kama shule kutoa mitihani mbalimbali. Kwa ile mitihani inapokuwa inatolewa inawasaidia wanafunzi pia kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao. Lakini pia wamepata wanafunzi uniform, daftari, mafuta, lakini wamepata taulo pia, taulo za kike ambazo wanasaidia wanafunzi kuwa salama shuleni. Kwa kupata yale mahitaji, mtoto anafeel comfortable, yani anakuwa anapenda shule, anaona kwamba sasa anaweza kuungana na wenzake kwa kusoma vizuri.
Naweza nikalizungumzia shirika la Msichana Initiative kwa kweli kabisa, kusema ukweli, hata Mungu anatuona, limetufikisha sehemu fulani, kwa sababu watu walikuwa wanatuona yani unaonekana kama mtu ambaye haufai mbele za wengine, lakini baada ya kurudi shule umependeza, umevaa vizuri, una vifaa vyote vya darasani, unaonekana na wewe ni mwanafunzi katikati ya wanafunzi. Lakini pia naweza nikaliongelea shirika la Msichana, limenifanya mimi kujiamini, kujitambua na kuwa na ndoto kubwa ndani yangu. Ninaamini kwamba kutoka hapa nitafika sehemu fulani na ndoto yangu natamani kuja kuwa mwalimu.
Ikumbuke kuwa Bi Malala yupo nchini Tanzania kwa shughuli maalum ya kuhimiza elimu kwa watoto wa kike, hasa kupitia ufadhili unaofanywa kupitia taasisi ya Malala Fund, ambayo pamoja na kazi zake nyingine imewezesha usafiri wa baisikeli kwa mabinti wanaotoka mbali na maeneo ya shule. Malala ambaye alipokea tuzo ya amani ya Nobel Oktoba 10 mwaka 2014 aliwasili nchini Tanzania Julai 9, 2025 kama sehemu ya kampeni yake ya kuhakikisha kuwa watoto wa kike wanapata fursa ya elimu.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Ripoti ya awali kuhusu ajali ya ndege ya Air India yatolewa.